Wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli amemuomba Rais Uhuru Kenyatta kusikia lalama za Wakenya kwa kutia sahihi mswada wa bunge unaositisha kupanda kwa ushuru wa mafuta humu nchini. Atwoli amemlaumu waziri wa fedha Henry Rotich kwa kukiuka matakwa ya bunge na kupandisha bei ya mafuta, hali iliyopandisha gharama ya maisha kwa asilimia 20. Alikuwa akizungumza na wanahabari nyumbani kwake huko Kajiado.
Tunasema hivi kama Central Organization of Trade Unions representing 2.5 million Kenyans, ya kwamba waziri wa fedha, waziri wa Treasury Bwana Rotich ni lazima aheshimu azimio la bunge la kuhairisha mambo ya 16 kwa mia kwa mambo ya petroli increase ama kuongeza bei kwa mafuta ya petroli, kwa vile Wakenya wanajua ya kwamba unapoongeza bei ya mafuta umeongeza transport, umeongeza chakula, umeongeza kila kitu, umeongeza mambo ya rent na umefanya maisha kwenda juu. Na maisha sisi katika zile tarakimu ambazo zimechukuliwa na COTU Economic and Research Department zinatuambia ya kwamba kama 16% VAT kwa mambo ya mafuta itakuwa affected, maisha, upanzi wa maisha utaenda juu na 20 kwa mia, that is 20%. Na hiyo itakuwa ni gharama kubwa sana kwa mfanyikazi wa kawaida kupata mambo ya kuishi, mambo ya kusomesha watoto na mambo ya kufika kazini, kwa ajili hata nauli ya matatu itapanda, nauli ya transport yoyote itapanda, vyakula tunavyokula vyote vinatumia mambo ya mafuta vitaenda juu, na pia renti zetu za nyumba zitakuwa juu, kwa ajili kila kitu kitapitishwa kwa mwananchi wa kawaida ambaye amefinywa tayari.